Hey, what's up everybody? It's a brand new week ndani ya PMTV. Hii ni E-Gallery, Entertainment Gallery ambayo inakujia every single day ikikuletea entertainment news and stories and updates tofauti kutoka duniani kote. Mimi naitwa Vanilla Dama. Fanya kusubscribe so far so you can be the first person, honey, kupata all the updates ambazo tunazi upload. Leo tuna bonge la story because so far weekend imepita. So tuna mambo mengi sana ya kukuupdate kuhusu entertainment. Mbali na hivyo, we are under the proud sponsorship ya PMBet. Yes, wanakuletea Royal Win promotion ambayo inakuruhusu wewe kujishindia ndinga mpya ama smartphone mpya. So all you have to do, stay tuned, nitakueleza baadaye unafanya vipi ili uweze kujishindia kupitia Royal Win promotion ya PMBet. Lakini so far naomba nikukumbushe website ni pmbet.co.tz. Utafanyaje hiyo baadaye nitakueleza, lakini so far tunafungua show yetu na gallery box story yetu ambayo tumefanya interview na mshikaji mmoja hivi ambaye nitakueleza aliyoyasema ndani yake, si ndio? Let's do this. Kwenye gallery box story yetu ya kwanza tunamzungumzia Chesco Msafi. Ni mwigizaji ambaye so far anapenda kumimic Mose Iyobo kwenye mitandao ya kijamii na kufanya comedy zake tofauti tofauti. So tumepiga naye story, tumeongea mengi kinoma, lakini so far tuanze kuhusu ushindani na kwenye tasnia ama industry ya comedy imekaaje, kwa sababu so far everybody anafanya comedy, wanafanya stand up, wengine wanafanya za kwenye online. Yeye anachukuliaje ushindani wa comedy na kazi yake ambayo anaifanya yeye? Anatujibu haya.
Ah, mimi sioni competition yoyote bro. Yeah, mimi naamini kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake. So sidhani kama tunashindana au vipi, no. Labda kama wao wanashindana, lakini mimi hapana. Mimi sishindanagi bro. Mimi nikishashiba, nikila, nikipata hela nini, nikilala hoteli, nikipata demu mzuri nalizika. Mimi nachoamini, mimi siwezi kuwa, mfano mimi siwezi kuwa Dullvani. Dullvani pia hawezi kuwa mimi. Kwa hiyo yani there is no way tu wewe sijui ka. No bro, yani kila mtu aishi tu kwenye mipaka yake. Yeah.
Kuna tetesi kwamba comedians hawapendani, yaani kuna jinsi fulani hawasapotiani kabisa. Sometimes ukimuuliza mtu anaweza akasema hata simfuatilii. So hii imekaaje kwa upande wako wewe Chesco?
Hiyo ni kwa watoto. Hiyo ni kwa watoto. Bro, mimi ni legend. Yaani ukizungumzia ma legend, sio kama kina Joti, lakini kuna kile kizazi cha katikati hapa. Mimi nimo. Kwa hiyo mimi nimeishi YouTube imenikuza, nimeshafanya vitu vingi. Siwezi kusema ati fulani simjui au sijui namvimbia fulani, huo ni utoto. Ukisikia mtu anasema hivyo ni mtoto. Mimi Dullvani namjua na ameniinspire sana kwa sababu ukitoka kizazi cha Dullvani ndio kizazi chetu.
Brand yako umeitengeneza kwenye mfumo wa kumwiga Mose Iyobo. Alishawahi kukuzingua ama kukuletea noma kwa sababu ya the way unapomimic na kumwigiza, au ameshakaa kimya tu? So far reaction ya Mose Iyobo imekaaje kwa upande wako kwa kile ambacho unakitengeneza na kama content yako?
Na hawezi kunizingua. Ananizinguaje sasa? Nimemkosea nini? Serikali yenyewe inajua kama kuna utani. Sasa kama wewe unataka kubishana na serikali basi utakuwa na matatizo. Alafu by the way, pia kikasirika nitamwona wa ajabu kwa sababu gani? Mose anaweza kazungumziwa leo, kesho tusimzungumzie. Lakini kitendo cha mimi kufanya anafanya anaongelewa kila siku, anakaa midomoni mwa watu. Kwa atapata ma endorsement, atapata manini. Sasa kama atakuwa ananuna basi akili yake itakuwa iko sawa.
Na sababu zako za kutumia mkaa, unamaanisha kwamba Mose Iyobo ni mweusi kiasi hicho ama unakuwa unamaanisha nini kwa kutumia mkaa kama kummimic Mose Iyobo?
Ni moja kati ya utani. Ule ni utani tu, hamna kitu chochote serious pale. Yeah.
Haya yalikuwa ni machache tu ambayo tumefanya naye interview, lakini full interview so far itakuwa uploaded kupitia PMTV YouTube yetu hapa. So ameongea mambo mengi sana, ameongea kuhusu pia relationship ya Mose Iyobo pamoja na Masha na mambo mengine mengi kuhusu masuala ya comedy. So you have to be the first person kuangalia hii full interview, so subscribe ili uwe wa kwanza kupata kile notification ya kwamba we have uploaded, ili uweze kuwa kwanza kuangalia full interview ya huyu mshikaji wetu. Hii ilikuwa ni gallery box story yetu ya kwanza, but next tunaenda kwenye screenshot. Hizi ni story ambazo tumezipata kwenye social media zote, Twitter, Instagram, Snapchat, tunajua tunanyapia pia kila mahali. Before sijafungua stories za screenshot, naomba nikueleze good news kutoka PMBet ambao nakwambia unaweza kujishindia sasa hivi ndinga mpya hapa mjini aina ya IST mpya ama Nissan Dualis endapo ukiwa ni mshindi wa kila siku, ama pia unaweza kuondoka na smartphone mpya. It's all up to you. Cheza zaidi ili uweze kushinda zaidi. It's so simple. Ingia kwenye website ya pmbet.co.tz. Yes, kama hujajisajili fanya ku register real real fast, alafu kama ushakujisajili endelea kucheza kupitia online casino kwa kila spin ya thamani ya shilingi 500, just 500 tu inakupa one ticket. So ukicheza zaidi kwa kila spin za 500, ukicheza nyingi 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 nyingi, unakuwa na tickets nyingi ambazo zinakufanya wewe kuwa mshindi.
Wa kila siku. Kwa kila siku saa 4 asubuhi, naomba nikwambie kuna mshindi anakuwa anapatikana kupitia PMBet Royal Win Promotion. So fanya kuchangamkia hii fursa, inawezekana ni ya kwako. Bonyeza description hapo chini, yes, on this YouTube channel unaweza kupeleka moja kwa moja on the website ambayo inakufanya wewe hapo uweze kucheza zaidi na uweze kushinda zaidi. Ukicheza zaidi unapata tiketi nyingi. Kwa hiyo ukiwa na tiketi nyingi una nafasi kubwa sana ya kuwa mshindi wa chochote. Either utaondoka na IST, ama utaondoka na Nissan Dualis, ama utaondoka na simu mpya ya smartphone kutoka PMBet. Fanya kuchangamkia hii fursa. Ni Royal Win Promotion ambayo so far inakujia kupitia pmbet.co.tz. This time nafungua story ya screenshot ya kwanza. The big story ambayo tunao kupitia screenshot ni BET Awards 2023 ambazo zilifanyika jana Jumapili. It's the talk of the town. Kuanzia mavazi ya celebrities mpaka tuzo za watu ambao wameondoka nazo kwa usiku wa jana. It was amazing, lakini so far tunaanza na story ya Burna Boy ambaye alikuwa ni mshindi ambaye sio kwa mara yake ya kwanza bali ni mara yake ya nne, kwa sababu mara yake ya kwanza alishinda 2019, then akaja akashinda 2020, akaja kushinda 21 kwa mwaka jana tu baada ya kuchukua, lakini kwa mwaka huu tena amechukua under the same same category ya Best International Act. Big up sana kwa Burna Boy. Mbali na hivyo pia Tems ameondoka na tuzo amazing kupitia Best Collaboration na ngoma yake Waiting for You. These are BET Awards. And the big story ni kwamba pia performance ya Davido, amefanya bonge moja la performance na amekill it on the red carpet, na hii ilikuwa ni BET ya 2023 ambayo kila mtu amempa mashavu mengi sana na watu wengi walisimama on stage kwa ajili ya kumpa mashavu mengi akiwa ana perform. Davido sio mara yake ya kwanza, but so far tukimwacha Davido tuzungumzie tuzo za movies. Na kwenye category ya movie, Angela Bassett ameondoka kama mwigizaji bora wa kike kwenye BET Awards kutoka kwenye movie ya Black Panther aka Wakanda Forever. Na mbali na hivyo pia Damson Idris ameondoka kupitia Snowfall series ambayo inafanya vizuri sana kama mwigizaji bora wa kiume. Mbali na hivyo pia mavazi jamani yameongelewa kwa kila namna, wengine wakisema kwamba they could have done better, wangevaa vizuri zaidi, lakini I think wamefanya makusudi kwa sababu kila mtu amezungumzia haya maswala. Tutakuletea more updates kupitia PMTV, lakini so far BET Awards mashavu makubwa kwa Burna Boy pamoja na Tems, Davido kuperform ngoma yake I'm Unavailable, okay, kwenye tuzo za BET Awards kwa usiku wa jana 2023. Ilikuwa ni story yetu ya kwanza kwenye screenshot. Alright. Story yetu ya pili kwenye screenshot tunamzungumzia Zari the Boss Lady ambaye so far ameomba radhi kwa kutokushow up kwenye event yake ya Zari All White Party jijini London Jumamosi hii. Well, ametumia video akisema anaomba radhi kwa mashabiki zake wote ambao wameshow up, na sababu ya yeye kutokufika kwenye event yake mwenyewe sio kwa ajili ya mashabiki ama mtu mwingine yoyote, bali ni promoter ambaye alienda kinyume na makubaliano ambayo alikuwa nayo before. Masuala ya pesa yametajwa zaidi kwamba Zari hakulipwa kutokana na makubaliano ambayo alikuwa nayo na promoter, na hayuko tayari kuattach sura yake na brand yake kama hajalipwa, kwa sababu mwisho wa siku anasema it's nothing personal but this is just business. Mbali na hivyo pia kuna chat ambazo zimelink huko mitandaoni ikionyesha Zari pamoja na promoter wake wakiwa na chat inasema Z James amesema amepata ticket ya Shakib lakini it's very expensive for him na ni zaidi ya €1400. Maybe you can pay him from there since you were meant to pay for him. Akajibu, pay from what you owe me, it's me who told him to send you. Chat inaendelea ikionyesha kwamba ameomba namba ya simu, akasema is this your number? Akasema call me. Alafu pia akasema nitumie namba ya Rayvanny, na kuna maongezi wakawa wamepigiana, akamtumia namba ya Rayvanny, ila pia mwishoni akasema I have cash na kuletea. GIGYMONEY ni katika watu ambao walifika London kwa ajili ya kutoa performance kwenye hii party, lakini yeye pia kama unavyomjua bibi dada yako Gigi ametumia video kwa kusema jinsi alivyokuwa very disappointed kwamba anatamani angebaki zake tu Keko akila miguu ya kuku, kwamba amefika pale hakuperform na ilikuwa very disappointing because she was so ready, amefanya makeup yake vizuri kwa ajili ya kufanya performance na Zari hakushow up, ambayo imemfanya yeye mwenyewe pia kuwa very disappointed. Lakini kwa madai ya Gigi anasema alimuona Zari akipokea pesa. Haya ni madai ya Gigi, lakini we don't know the truth. Zari ameomba radhi kwa kutokushow up, na hii ilikuwa ni story ambayo tunaizungumzia kwenye screenshot. Tutakuletea more updates ndani ya PMTV.
Leo ni siku ya madawa ya kulevya duniani, ambapo so far tumeingia mtaani kwenye Sikio segment na kuuliza watu uelewa wao juu ya kusaidia vijana kwenye madawa ya kulevya na uelewa wao juu ya Sober House, wanaelewa vipi kuhusu Sober House na kusaidia vijana kuepuka na madawa ya kulevya. So mtaa umesema hivi ndani ya Sikio.
Mimi navyojua jamii haina uelewa, kwa sababu vijana wengi naona huko mitaani, wengine yani wanavuta kabisa bangi hadharani, yani hivyo tu.
Bangi kama ulivyoweza kuzisema. Unadhani kuna watu wanataka kuwasaidia na wanashindwa kuwasaidia kwa sababu hawana uelewa?
Kwa sababu wale washakuwa addicted tayari, washaathiriwa na yale madawa, kwa hiyo hata jamii pia inashindwa jinsi gani ya kuwasaidia. Mi naona serikali ichukue uamuzi mmoja, yani wale wenye madawa kulevya wale ambao tayari washakuwa addicted wawekwe sehemu yao maalum, waelekezwe jinsi gani ya kuacha. Hilo jukumu yani tuachie serikali wenyewe ndo wanavyojua.
Hapana, jamii haina uelewa kabisa. Hatujapata watu wa kutuelimisha ili tuachane na vitu kama hivyo. Yeah.
Nini kifanyike sasa ili waweze kupata uelewa?
Inabidi ndugu jamaa tushauriwe, watushauriwe familia na watu wengine kadhalika, ili tupewe somo rasmi ili tuweze kuelewa kifasaha zaidi.
Kuna mshikaji au rafiki ambaye ameshaathirika na madawa ya kulevya?
Hapana.
Umeshakutana na mtu ambaye ameathirika na madawa ya kulevya?
Naonaga tu mtaani huko. Yeah.
Zao zikoje?
Yani hali zao ni tofauti na sisi kabisa ise. Yaani unakuta yani hata mazingira yao tofauti kabisa.
Comment yako ni ya muhimu sana, so niambie kupitia comment section hapo below wewe unaelewa vipi, and then baada ya hapo utakuwa ni Mnyamwezi kama Wanyamwezi wengine. Lakini so far hii siku tunaienzi kwa kukumbuka kwamba inabidi tuwasaidie ndugu zetu ambao wametokomea kwenye madawa ya kulevya na kukaa nao karibu na kuelewa kwamba Sober House ni katika sehemu ambayo inawasaidia kwenye kurudi kiafya na akili na kukaa katika afya nzuri. So hii ilikuwa ni Sikio, but this time tunaenda kwenye the photo of the day na new challenge, na namtangaza mshindi aliyepita. Challenge ya episode yetu ya leo ni hii hapa. Check this picture out, alafu niambie huyu msanii ni nani kutokana na the way unavyofahamu muziki na unavyofahamu tasnia ya celebrities na vitu kama hivyo, niambie huyu mtu ni nani. Naomba nikupe hints at least ujue huyu ni mtu gani. Kwanza, she's the most beautiful person. Yes, she is. Alafu pia ni msanii wa muziki na filamu, lakini pia kikubwa ni mfanyabiashara. Niambie huyu msanii ni nani, lakini vigezo na masharti vya wewe kujishindia vocha ya shilingi 10,000 ni endapo umetufollow, umesubscribe, alafu umetutumia picha ya screenshot ukionyesha kwamba kweli umesubscribe na kweli umetufollow na wa Instagram, alafu ukicomment below kupitia Instagram page yetu unakuwa mshindi, tunakuvutia waya, unakuwa umejishindia vocha shilingi 10,000 papo hapo, yani just right there. Changamkia fursa kupitia Photo of the Day challenge ya wiki hii na episode hii ni hii ya leo, and then wiki inayofuatia the next episode namtangaza mshindi, alafu tunaenda like that. New challenges every single day. Angalia photo challenge ya today, alafu niambie huyu mtu ni nani. And this was E-Gallery. Mimi naitwa Vanilla Dama, I was your host. Hii ni kwanza season yetu ya pili, episode ya 23. We have more episodes coming up, so don't forget to subscribe so you can be the first person, honey, kupata all the information about tuna upload. Big up to my A team that made sure vitu vinaenda bien. Hapa namzungumzia Nyoni Maji, Latte, and of course Michael, James pamoja na Alex, my A team ambao wanafanya everything to be smooth. I'm signing out and I'm saying bye.